Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli hii yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Lengo kubwa ni kwamba kuendelea kumfahamu sana mwana wa Mungu ili tuweze kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kabla hatujaendelea, pige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa unatupenda na unatupenda upeo, kwa kuwa umetupatia uzima, umetupatia nafsi ya uzima wako, ili ya kwamba tushinde zaidi ya kushinda. Sante kwa neema kubwa, neema ambayo inatufanya sio tuendelee kuishi maisha ya dhambi, bali tuendelee kuikataa dhambi na kuikana na kuiona haifai na kuishi mbali na dhambi. Tunaomba Bwana neema hiyo isipite bure kwetu. Tunaomba hayo tukiamini ya kwamba mafundisho haya yatakuwa ni amsha, yatakuwa ni yana wito wa kutuamsha, hasa sisi tunaosema ambao ni wasemaji na mpaka kwa wasikilizaji. Tusaidie hayo, na peke yetu hatuwezi, tunahitaji ushindi kutoka kwako. Ni katika jina lako Yesu, amina. Asante sana, karibuni sana, wala hata msiwe na woga, maana mtu anayependa anayejifunza, kujifunza sio dhambi. Wengine wanaogopa hata kufuatilia mahubiri haya. Wewe fuatilia tu, utatoka bure. Wewe ufuatilie tu, mimi nakuahidi ya kwamba hutatoka bure, lazima utatoka na kitu. Kwa hiyo usikate tamaa kufuatilia, kwa sababu kadri unavyoendelea kufuatilia ndivyo unavyozidi kupata kuelewa zaidi. Leo nimekuja na somo linalosema hivi: Kristo amechukuaje mauti yetu? Kristo amekufaje kifo kilichokuwa chetu? Kristo amekufaje kifo kilichokuwa chetu? Au Kristo amekufa kwa namna gani kwa ajili yetu? Au Kristo amechukuaje mauti yetu? Kristo amechukuaje mauti yetu ya milele?
Unajua wengi tumetazamishwa katika mauti ile ya msalabani, lakini tumeshindwa kuona nyuma ya pazia kuna nini. Na hiyo ndiyo shida. Shida kubwa inaanzia hapo. Shida kubwa inaanzia hapo. Naomba nikusomee nukuu moja kabla tujaendelea. Katika kitabu cha Manuscript Release namba 12 ukurasa wa 409. Nabii anasema hivi: giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani kwa kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio mkombozi. Yani kitendo cha kuacha enzi na utukufu, kitendo cha kushuka, kitendo. Hebu ngoja nikusomee nisiwe naongea mambo. Maana watasema tu nyie mnaungaunga tu, mnaungaunga ujumbe. Unajua nimekutana na watu wanasema hivi, nyie hizo jumbe zenu mbona mna jumbe za kuungaunga. Eti mnaungaunga roho za unabii. Sasa nafikiri nisiongee mimi. Nisome Wafilipi. Wafilipi, watu wengi wamekuwa wakisema tuna jumbe za kuungaunga, kwamba mnayatoa wapi hayo? Yaani wao tu wanataka waone mikuki, waone mapanga, waone nyundo ndipo waamini kwamba hiyo ndio kafara, lakini bila kuona hivyo hawaamini. Tomaso, kwa tuna wakina Tomaso wengi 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 leo ambao hawawezi kuamini kwamba kuna kafara mbili mpaka labda waone kwamba mapanga, nyundo, nini, msalaba, waone mkuki ndipo waamini kwamba labda kafara hiyo nyingine iko. Yaani jamani, mambo ya Mungu yanatafasiriwa kimungu, mambo ya kiroho yatafasiriwa kiroho, na mambo ya kibinadamu yatafasiriwa kibinadamu. Haupaswi kuchanganya. Naomba nikusomee Wafilipi, tusome Wafilipi 2 fungu la 5. Mjumbe wa Mungu anasemaje? Mtu wa Mungu unayenifuatilia, ndugu msikilizaji na mtazamaji, hebu uwe na uvumilivu na niombe Roho wa Mungu atufunulie sote tuweze kuelewa mambo haya. Anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kitendo cha Kristo kujinyenyekeza hata mauti, hiyo ilikuwa ni kafara. Yaani kushuka, kuacha enzi, kuacha yale mazingira ya kuwa sawa na baba yake, tayari hiyo ni kafara, maandiko yanasema. Kumbuka somo linasema kwamba Yesu amechukuaje mauti ya mdhambi, mauti ya milele. Yesu alikufaje milele? Unaposikia katika Desire of Ages ukurasa wa 25 tunapokuwa tukisoma inasema kwamba alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Alikufa, hicho kifo ni kifo gani hicho? Ni mauti gani hiyo? Kwa hiyo lazima tuelewe mambo haya ili kwamba tuweze kufunguka macho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika Warumi 6, ni Warumi 6 fungu lile la 20 Na 3, Biblia Takatifu inasema katika Warumi 6:23 anasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nini kinyume cha uzima wa milele? Kinyume cha uzima wa milele maana yake ni mauti ya milele. Kwa hivyo sasa, kama kinyume cha uzima wa milele ni mauti ya milele, kama kinyume cha uzima wa milele ni mauti ya milele, Mwanzo 2:17 inatuambia nini? Mwanzo 2:17 inatuambia hivi: walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Je, hawakula matunda ya mti wa bustani? Jibu ni kwamba walikula. Je, walikufa hapo hapo? Lazima tu tuna challenge akili zetu, watu wa Mungu. Lazima ifikie hatua kila mtu a challenge akili yake. Maandiko yanasema naye atakaye kula matunda ya huo huo mti atakufa. Mkila mtakufa. Ndivyo walivyoambiwa hao wazazi wetu. Lakini tunaona pia Mwanzo 3:21 kinafanyika kitu ambacho kinashangaza kabisa. 3:21 Mwanzo kinafanyika jambo ambalo linashangaza kabisa. Naomba nilisome. Mwanzo 3:21 anasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi. Bwana Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi akawavika. Haya mavazi ya ngozi, hii ngozi ilitokana na nini? Maana yake kuna mnyama alichinjwa. Sasa kama kuna mnyama alichinjwa, huyo mnyama aliwakilisha nini? Na huyo mnyama alipochinjwa alikufa au hakufa? Jibu ni kwamba aliyechinjwa ni mnyama ili kupata ngozi ya kuwavika Adamu na Hawa. Na huyo mnyama aliyechinjwa alikufa. Je, alikufa siku 2? Alikufa siku 3? Alikufa siku 4 akafufuka? Huyo mnyama alikufa milele, alipotea kabisa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo lilifanyika, yani nyuma ya pazia kuna jambo lililofanyika. Jambo gani? Maana yake mwana wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake mwana kondoo alichinjwa zamani, aliyechinjwa. Kwa hivyo kitendo cha kuchinjwa, maana yake kile kitendo cha kumchinja mnyama kupata ngozi ya kuwavika Adamu ilikuwa ni tukio ambalo lilishafanyika tayari. Maana yake ilikuwa ni kama kivuli cha kile ambacho kilifanyika. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika chaneli yetu hii ya Kanisa Saa 11, na nakubidi uelewe kwamba kuna kafara iliyokuwa tayari imekwisha kufanyika mbinguni ikiwakilishwa na kondoo aliyechinjwa ili kupata vazi la ngozi. Ukisoma Ufunuo 13 fungu la 8, nafikiri nimekusomea katika masomo mengi mengi ambayo nimekuwa nikiyatoa katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 8, Biblia Takatifu inasema kwamba na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Lakini pia ukisoma Ufunuo 5:12, Biblia inasema katika Ufunuo 5:12, Biblia inasema Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima, nguvu na heshima na utukufu na baraka. Kwa hivyo utagundua kabisa kuna kafara iliyokuwa tayari imekwisha kufanyika, yani kafara ya kwanza ama mauti ya kwanza ya Kristo kuacha enzi na utukufu kwa ajili ya kuwapatia ama kuandalia urithi. Yani kitu cha kurithi ili kiwepo lazima mtu afe, lazima nafsi ife. Kwa hivyo nafsi ya Kristo ya uzima ule wa kimungu ilikufa. Ilikufaje? Maana yake anaiachilia, anaitoa kabisa na ili anaitoa kabisa na hawezi kuitumia milele. Sio kwamba inakufa inapotelea potelea tu hivi. Yaani ni uzima ambao alikuwa nao, uzima wake wa kimungu anakupatia wewe, ananipatia na mimi, ili niweze kuwa mshindi kama yeye alivyoshinda akiwa katika dunia hii. Katika Youth Instructor, kitabu cha Ellen G. White, katika kitabu cha Youth Instructor cha Agasti 4 mwaka 1898 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema ubinadamu haukufa. Ubinadamu ulikufa, lakini uungu haukufa. Tarudia tena. Katika Youth Instructor ya Agasti 4 ya mwaka wa 1898 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba ubinadamu ulikufa, lakini uungu haukufa. Huo uungu ulienda wapi? Na huo uungu unakufaje? Swali linakuja, uungu wa Kristo ulikufaje? Ni kwa namna gani Kristo aliweza aliweza kuchukua mauti yangu au mauti yako ya milele? Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2:6 nafikiri tumeshasoma, yani kufa kiungu ama kuchukua mauti yetu ya milele, maana yake ni kuacha enzi na utukufu wake, ni kuacha enzi, ni kuacha koti lake la kifalme, kuliweka kando, ama kuacha uzima wake, ama kuiacha nafsi yake. Anaitoa nafsi yake kwa ajili yetu, yani kujinyenyekeza hata mauti ya msalaba, kutupatia utukufu wake. Lugha nyingine kwamba kutupatia utukufu wake. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 17:22, naomba nikusomee Ufunuo 27, kitabu cha Yohana samani ni Yohana Injili 17:22 anasema utukufu ule nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hivyo ili tuwe na umoja pamoja na Baba na Kristo, lazima utukufu wa Kristo ama ule uzima wa Kristo atupatie ama atuachie. Yaani atuachie ile uzima wake, nafsi ya uzima wake atupatie. Sasa kwa kufanyika mwili na kutuachia utukufu wake, Yohana 1:14, Desire of Ages ukurasa wa 25, Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 456 paragraph ya 4, anakaa na ukuhani usioondoka. Kwa hivyo kwa kufanyika mwili na kutupatia uzima wake na yeye kuchukua hali yetu ama mwili wetu, moja kwa moja ndiyo tafasiri ya mauti ya milele kuchukuliwa na Kristo. Ndiyo maana ukisoma kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 26 inasema kwamba alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Huo uzima uliokuwa wake ni ule uzima wake wa awali, uzima wake wa kimungu.
Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, nafsi ya tatu ya uungu, anatuachia ili ya kwamba tuweze kushinda dhambi. Maana ili utoe urithi, sharti wale unaowapatia urithi, yule ambaye alikuwa ana zile mali ama ana vile vitu, sharti afe. Urithi tulioupokea si mali yetu, ina mwenyewe Kristo, lakini ametupatia ili ya kwamba tushiriki kuwa wana. Soma kitabu cha Petro wa Petro, ukisoma Petro wa pili 1 sura ya kwanza ukianzia fungu la 3, maandiko yanasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kumbe uweza wake umetukirimia uzima, na ametuita kwa utukufu wake. Anasema na wema wake mwenyewe, anasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Kumbe tumeitwa kuwa wana kwa ule utukufu wake. Ndiyo maana Ufunuo wa Yohana 17 nimekusomea nafikiri 22, na utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hivyo sasa sisi tunaishi si kwa haki yetu, ni haki ya Kristo. Na ndiyo maana ukisoma kitabu kimoja hapa, ukisoma kitabu cha Wakorinto, kuna maneno mazuri ambayo yamezungumzwa pale. Ukisoma kitabu cha Wakorinto, ni Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ni sura ya 15. Sura ya 15 fungu la pili anasema, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri, isipokuwa mliamini bure. Anaendelea kusema hivi, na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Hapo utaona and that he was built and that he rose again, alifufuka. Manake alifufuka tena, rose again. Manake nini? Manake vifo viwili, mauti mbili, mauti ya kwanza na mauti ya pili. Mauti ya pili anafufuka tena. Manake nini? Manake ni kwamba mauti ya kwanza ya kuacha enzi na utukufu, ama kuacha ile hali yake ya kuwa sawa na Mungu na kuturithisha uzima. Maana anaandika Yesu ni muhusia, anaandika urithi kwamba hawa watu nitawarithisha uzima, nitawarithisha utukufu wangu. Anamkabidhi Baba ule utukufu. Anapomkabidhi anashuka, Anapoweka kando ule utukufu anashuka. Anaposhuka chini, anapojinyenyekeza hata mauti ya msalaba, ndipo anakwenda akiwa ametukuzwa, anakwenda anasema, Baba, naomba ule utukufu, naomba ule uzima ili niwapatie. Anawamwagia katika Pentekoste. Kwa hiyo tunaposema kwamba amechukua mauti yetu ya milele, maana yake Yesu moja kwa moja anashiriki hali yetu na ubinadamu wetu, ile hali yake ama ule uzima wake akiwa ametupatia sisi ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kushinda dhambi. Ellen White alisema kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu ama uzima wake, pumzi na roho au nafsi ni zawadi ya juu zaidi ambayo angeitoa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kuachilia mbali zawadi hii kwa kuiweka juu ya nafsi nyingine ama nafsi ya tatu iliyojitenga na pekee kutoka kwa Kristo ni kumtia fedheha na kumpaka matope mwana wa Mungu kwa kusema kuwa hakutupa sisi Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele. Kwa mafundisho ya utatu, uwili, umoja yanakana zawadi ya pekee ambayo Yesu ametuachia milele. Zawadi gani? Kwa kuacha uzima wake kutupatia sisi na yeye kuchukua ubinadamu wetu. Kwa hivyo mauti ya milele ambayo Kristo alikufa haikuwa ile ya moto na kuteswa ambayo wadhambi ambao hawajatubu wataipitia mwishoni mwa mambo yote. Ilikuwa ni mauti kwa hali yake ya kwanza. Yaani ilikuwa ni mauti kwa asili yake ya kwanza. Asili ya awali ya kuwa Mungu, hiyo ilikuwa ni ya milele, kwa sababu alitwaa juu yake mwenyewe sura ya mtumishi na mwanadamu milele. Kama alitwaa sura ya utumishi wa mwanadamu milele, ama hali ya kudharauliwa, hali yetu, kwa nini asituachie ule uzima wake milele? Kwa hiyo lazima kila mmoja atambue kwamba mbingu imetoa kila kitu kwa ajili yetu ili tushinde, ya kwamba kuacha enzi na utukufu ilikuwa tendo la kujitoa kafara nafsi ndani na yenyewe bila mauti ya yani ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi na la kutoa nafsi kafara. Yote ilipata katika Selected Messages kitabu cha pili ukurasa wa 188. Lakini mtu wa Mungu Ellen White nabii ameweka vizuri kabisa, na ile sura huwa naipenda sana kuitumia. Ni sura ile ni sura, ngoja niangalie hapa, ni Desire of Ages nafikiri ile, yani ameainisha vizuri na ameweka vizuri namna ambavyo Yesu amechukua mauti yetu ya milele, namna ambavyo Yesu amechukua mauti yetu ya milele. Ni sura ya kwanza. Ni sura ya kwanza, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Sikiliza kwa makini. Kwa kule kuja kuishi kati yetu, nasoma ukurasa wa 19, kwa kule kuja kuishi kati yetu, Yesu alikuwa amfunue Mungu kwa wanadamu na kwa wamalaika. Alikuwa neno la Mungu. Anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema hivi. Dunia ilikuwa giza kwa sababu ya kutomwelewa Mungu. Ili kivuli cha huzuni kiangaziwe nuru, ili ulimwengu urudishwe kwa Mungu, nguvu ya shetani ya madanganyo ilikuwa haina budi kuvunjwa. Kristo ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Akawa ana mfano wa wanadamu. Anasema hivi, hii ilikuwa dhabihu ya hiari, yaani kitendo cha yeye kushuka ilikuwa ni dhabihu tena ya hiari, ilikuwa ni kafara tena ya hiari, na kafara hiyo ndiyo ilitimiza mauti ya milele ya mzambi, ilitimiza deni letu la mauti ya milele. Yesu alichukua mauti yetu ya milele kwa kutupatia uzima wake, kwa kujidhabihu. Kwa hiyo Yesu angeweza kubaki karibu na Baba, hiyo ni kweli. Nabii anasema angeweza kubaki karibu na Baba katika yale mazingira ya mbinguni, akafurahiwa, akatukuzwa, wakamshangilia. Angeweza kubaki na utukufu wake wa mbinguni na heshima kutoka kwa malaika, lakini alichagua kuridhisha, kuirudisha fimbo ya kifarume mkononi mwa Baba. Anarudisha fimbo ya kifarume mkononi mwa Baba. Naona hizi kauli, akachagua kurudisha fimbo yake ya kifarume mkononi mwa Baba, anairudisha na kushuka chini kutoka katika kiti cha enzi kitawalacho malimwengu yote, kusudi alete nuru kwa walio gizani na uzima kwa wanaoangamia. Kwa hivyo ameshuka chini ili alete uzima kwa wanaoangamia. Anapoacha enzi, anapoacha ule utukufu, anapoweka kando, na nitumie pia lugha ya kinabii. Nisitumie kauli zangu, maana nikitumia kauli zangu mtasema niko na mtasema SDR tunajiundia mambo yetu. Ndivyo wengi wanavyosema kwamba unajua nyie mna injili za kuungaunga, mna mafundisho ya kuungaunga. Sasa msiseme ninaungaunga, ngoja niwasomee nukuu nyingine hapa, msije mkaninukuu vibaya mkasema huyu mtu anaungaunga tu, amelishwa vitu. Sikiliza kwa makini. Sura ya 45 kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, nasoma. Hata kabla hajavaa hali ya kibinadamu, aliona maelfu, aliona marefu yote ya njia ambayo lazima aipite ili kuokoa kilichopotea. Kila maumivu yaliyochoma moyo wake, kila dhihaka iliyolundikwa kichwani pake, kila hali ya upweke aliyoitwa kustahimili, vilikuwa vazi machoni pake. Kabla hajaweka kando taji yake na vazi lake la kifalme, kushuka chini kutoka kwenye enzi yake ili kuvisha ubinadamu uungu wake. Unasikia hizo kauli? Kabla hajaweka kando taji yake na vazi lake la kifalme. Kuna kitu kinaitwa kuweka kando, lazima tukielewe. Yesu aliweka chini, alimkabidhi Baba kile alichokuwa nacho. Sasa kama alimkabidhi Baba, alimpatia Baba, maana yake Yesu ni testator. Sisi ndio warithi. Yesu anaandika usia kwamba tawarithisha uzima wangu, sio siku mbili, sio siku tatu, sio siku nne, na warithisha milele. Ndiyo maana anasema hivi, tumekuwa washirika wa tabia ya nini? Ya uungu. Tunafanyika wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, watoto wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kafara. Kwa hivyo Yesu amekufaje milele? Yesu amechukuaje mauti yetu ya milele? Kama ambavyo Desire of Ages inasema kwamba alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Amekufaje milele? Amechukuaje kifo chetu milele? Kwa kuchukua ubinadamu wetu ametupatia uzima wake wa kimungu, ametupatia Roho wake Mtakatifu, ametupatia Roho wake msaidizi mwingine, kwa lugha nyingine anaitwa Another comforter. Lengo tuwe wana wa Mungu, tushiriki katika tabia yake ya uungu, tushiriki katika tabia yake ya uungu. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Kristo ametupatia pumzi ya roho wake mwenyewe ama nafsi ya uzima wake, na huo ni uzima wa milele. Katika Desire of Ages ukurasa wa 827, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji ya kukuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi katika zawadi ya Roho ambayo mbingu zingepata kutoa. Hiyo ni Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka 1904 ukurasa wa 42. Kwa hivyo sababu kuu itakayomfanya mwanadamu kukataa ukweli huu ni kwa sababu hawataki nguvu inayoisha kupitia kwa uzima, nafsi na pumzi, hasa ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Wanaopinga mafundisho haya hawataki tiba ya dhambi, wanataka msamaha tu. Wao wanataka tu kusamehewa, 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 lakini kukubali tiba ya dhambi hawataki. Ndio shida ya ulimwengu wa leo. Dhambi kwa kwenda mbele, dhambi kwa kwenda mbele, lakini wanataka kusamehewa, hawataki tiba. Unatakaje unataka usamehewe kila siku alafu hutaki tiba? Utubu na uwache kabisa tiba ya dhambi. Muangalie Kristo, usiniangalie mimi kama pasta, muangalie Kristo. Naamini ya kwamba tukimuinua Kristo naye ataweza kutusaidia. Na watazamishe kwa Kristo ambaye ndiye msaada wetu. Msinitazame mimi, mtazame Kristo ambaye amelipa deni kwa ajili yetu. Katika kukataa huu ukweli, watu wamekataa zawadi, watu wataendelea kukataa zawadi ya kafara kuu kabisa kwa ajili ya mwanadamu, ambao bila hiyo upatanisho wake msalabani usingekuwa na maana yoyote. Bila kukubali kwamba Yesu amepitia mauti ya milele ya mzambi. Yaani kuna mauti ya milele ya mzambi Yesu aliyoipitia. Tutaendelea kuimba msalaba mbele, mauti nyuma, halafu dhambi kwa kwenda mbele. Bila hiyo kafara ya msalabani isingekuwa na maana. Kwa hivyo kafara zote mbili zinategemeana. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Naamini ya kwamba utakuja kunielewa, hata kama sio leo, Bwana atakusaidia, utanielewa. Na tutaendelea kuendelea kujifunza mambo haya. Mimi nakuombea, tuendelee kuombeana. Sijidhani kwamba nimefika, na kaza mwendo ili nifikie mede ya thawabu. Tukaze mwendo wote, tupambane, tufikie ushindi. Itakuwa ni jambo la kushangaza tuwahubirie watu mambo haya alafu tuwe watu wa kukataliwa. Tuombeane, mtuombee. Jina la Bwana litukuzwe. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika channel hii yetu ya Kanisa la Saa 11. Barikiwa sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Pige magoti tuombe. Haleluya, Mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru kwa neema na upendo wako, kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa hiyo kafara kuu ambayo Yesu uliifanya, yani kuchukua mauti yetu ya milele nawe kutupatia uzima wako na kuchukua ubinadamu wetu. Umekufa kifo kilichokuwa chetu ili kusudi utupatie uzima uliokuwa wako, na umetwaa hali yetu ya ubinadamu milele, na huoni haya kutuita sisi rafiki zako. Ni upendo wa namna gani huo? Asante kwa yote ambayo unatufanyia. Tufanye tuichukie dhambi, tuione dhambi kama kinyaa, tuione dhambi kama vile yani si kitu cha kupendeza katika maisha yetu. Tuichukie kabisa na iwe mbali kabisa. Lakini yote hatutaweza kuyafanya bila kupata nguvu yako. Tunaweza katika wewe Yesu tutiaye nguvu. Tusaidie tangu sasa Na hata milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.